Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Uzinduzi wa kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa imezinduliwa leo jijini Dodoma kwa lengo la kuwafikia wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha tano, vyuo mwaka wa kwanza, ili kuwalinda wanafunzi wanapoanza masomo wasiingie katika makundi mabaya na kuwa na tabia isiyofaa katika jamii.
Ndugu zangu, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi tena baraka katika mkoa wetu wa Dodoma leo, hasa katika uzinduzi wa kampeni hii inayosema tuwaambie kabla hawajaharibiwa, inayofanyika katika viwanja hivi vya Chinangali Park katika jiji la Dodoma. Aidha, kipekee kabisa napenda kutumia nafasi hii kupongeza maandalizi mazuri ya shughuli hii ambayo inaendelea sasa katika viwanja hivi katika mkoa wetu wa Dodoma. Kipekee kabisa nipongeze Jeshi la Polisi wakiongozwa na IGP Wambura pamoja na Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma kwa kuzindua kampeni hii ambayo itafanyika kwa muda wa miezi 6 mfululizo yenye lengo la kuwafikia wananchi wote, lakini kuanzia na kampeni inayohusisha wanafunzi wa shule za sekondari, vyuo vya elimu ya kati na vyuo vikuu. Nimefahamishwa kuwa uzinduzi unafanyika hapa jijini Dodoma, lakini kama ambavyo tumeambiwa kampeni hii inaenda kwenye wilaya zote za mkoa wa Dodoma, kwa vile matukio ya ukatili yapo kila mahali katika mkoa wetu na wote wanapaswa kupata elimu na taarifa kuhusu masuala ya ukatili ili waweze kuchukua tahadhari kwa ajili yao na kutowafanyia wengine ukatili, lakini kikubwa zaidi kuchukua hatua wanapohisi kuwepo kwa viashiria vya ukatili katika familia na jamii. Mfumo wa kijamii, mila, desturi na tamaduni huchangia kwa kiwango kikubwa ukatili wa kijinsia. Aidha, ukatili huu ni tatizo kubwa ambalo linawanyima uhuru watu kufurahia haki zao za msingi ambazo pia ni haki za binadamu. Ukatili huu unaweza kuwa ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, hata ukatili wa kiuchumi. Ndugu Kamanda wa Polisi Mkoa, kampeni hii ya kimkoa inalenga katika kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia kwa kuzingatia pia mkoa wa Dodoma nao unakabiliwa na matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Ukatili huu ni pamoja na ukatili wa kimwili kama nilivyosema, historia, ngono na ukatili mwingine. Aidha, ubakaji na ulawiti ni mojawapo ya aina za ukatili wa kijinsia ambao matokeo yake yana athari kubwa, sio tu hayo niliyoyataja, lakini pamoja na maambukizi ya magonjwa ukiwemo ugonjwa wa ukimwi. Na taarifa zinasema kuwa 60% ya ukatili dhidi ya watoto hutokea nyumbani na 40% hutokea shuleni na maeneo mengine mbalimbali. Tumeshuhudia katika hizi siku za karibuni ambapo watoto wanafanyiwa ukatili maeneo mbalimbali nchini kwetu, wakiwepo pia wa mkoa wa Dodoma, wakifanyiwa pamoja na watu wa karibu na familia zao. Lakini serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya wale wanaofanyiwa ukatili. Mpaka sasa jumla ya mashauri 270 yamefikishwa mahakamani, ambapo jumla ya mashauri 124 ya watendewa makosa ni watu wazima yalifika mwisho na adhabu ya kifungo cha miaka 30 ilitolewa kwa watu 21, kifungo cha maisha kwa watu 14 na vifungo vingine vya chini ya miaka 30 walikuwa watu 30. Jumla ya kesi 104 zinaendelea mahakamani. Aidha, watenda makosa ambao ni watoto, jumla ya kesi 42 zilifikishwa mahakamani Ambapo hukumu ilikuwa ni jumla ya kesi 12 na kesi zinazoendelea ni 30. Nitoe rai kwa watendaji katika vyombo vya kisheria kuhakikisha kesi zinazopokelewa zinafikishwa mahakamani na zinatolewa hukumu kwa wakati, sambamba na wananchi au waathirika wa vitendo vya ukatili kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi ili kuwezesha upatikanaji wa haki ya manusura ya vitendo hivyo. Katika kuhakikisha manusura ya ukatili wanapata huduma katika eneo moja na kwa wakati ili kupunguza athari za ukatili uliofanya, Kituo cha utoaji huduma jumuishi kwa manusura ya ukatili na wa kijinsia dhidi ya watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa kimehudumia jumla ya manusura 435 tangu kilipoanzishwa mwezi Januari 2023. Aidha, kituo cha manusura kilichopo katika kituo cha afya Makole kimetoa huduma kwa jumla manusura 391. Tuhakikishe tunaendelea kutumia huduma hizi pindi tunapopata changamoto. Ukatili wa kijinsia haukubaliki sio tu katika mkoa wa Dodoma, lakini kwa nchi yetu, na hata sheria zinatutaka tufanye hivyo. Athari zinazotokana na watu ambao wameathirika aidha kutokana na ukatili ni pamoja na athari za kisaikolojia, kujitenga, kutengwa, kutojiamini, kujenga chuki, kutaka kulipa kisasi na kuchukia wakati fulani hata tendo la ndoa. Athari nyingine ni hofu, kukata tamaa na kutafuta faraja katika makundi yasiyofaa, na wakati mwingine inapelekea vijana wetu hata wanafunzi wakifanyiwa hivyo kujiingiza kwenye mambo maovu yakiwemo ulevi, uvutaji wa madawa ya kulevya na athari nyingine. Wananchi wote mlioko mahali hapa wakiwemo wanafunzi wetu, kwa watoto na vijana mlioko hapa, na wasii leo tunasema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Lakini naomba nitoe wito pia kwa watoto na vijana mlioko hapa, na wasii pia nyie muwe watu wa kwanza pia kujilinda wakati wengine wanawalinda, kwa kuwa na maadili mema, kujiepusha na tabia hatarishi zinazoweza kuwasababishia kufanyiwa ukatili, ikiwemo kutamani vitu ambavyo si mali yako au wazazi wako hawana uwezo wa kukupatia. Kwa hiyo ukikosa chipsi usizitafute. Ni vema mkajitambua nyie ni akina nani na thamani yenu katika familia na jamii. Na mojawapo wakatili mnaofanyiwa ni ukatili wa mitandaoni. Jiepusheni na matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wenu na kuwasababishia kufanyiwa ukatili wa kimtandao. Endapo mtaona viashiria vya kufanyiwa ukatili, toa taarifa kwa wazazi, toa taarifa kwa walezi, toa taarifa kwa walimu, toa taarifa kwa viongozi wa serikali. Lakini leo tunaambiwa toa taarifa kwa polisi jamii aliye karibu na wewe. Polisi oye! Na nimeambiwa kuwa walengwa ambao ni wanafunzi wetu katika ngazi mbalimbali, kupitia mpango huu mtafundishwa ukatili wa kijinsia, mtafahamu dawati la jinsia na watoto na kazi zake, tafundishwa uzalendo, tafundishwa tunu za taifa, tafundishwa ukatili wa kijinsia, tafundishwa mambo ya kutumia kwa njia ya mtandao, tafundisha rushwa ya ngono, lakini pia mtafundishwa maadili. Mada hizi ni za muhimu sana kwenu. Hivyo nitoe wito kwa wadau wote, watoto mkifundishwa, kazi ya kufundishwa ni kutumia elimu uliyofundishwa. Watakuja mashuleni kwenu, Watakuja vyuoni, watakuja mahali pote mlipo ili mpate elimu. Lakini kazi ya elimu ni kuifanyia kazi. Nitoe wito kuwa pale mtapofundishwa fanyieni kazi mambo haya ili tuone kupitia mpango huu matokeo ya watoto wa mkoa wa Dodoma. Mambo maovu, uhalifu wa mashuleni, ukatili wa kijinsia unapungua kupitia shule zetu kutokana na kampeni hii ambayo tunaenda kuizindua leo kwa mkoa wetu wa Dodoma. Nitoe wito kwa wahusika wote ambao watahusika katika mpango huu kwa namna moja au nyingine. Tumesikia hapa jeshi la polisi ndio watakuwa wanashikilia hasa bendera ya mpango huu, lakini watafanya kazi na sekta ya elimu kwa sababu hawa walengwa wanapatikana shuleni. Kwa hiyo tutahitaji ushirikiano mkubwa sana wa afisa elimu pamoja na walimu wako wote katika shule zitakazofikiwa. Lakini najua wako watu wa ustawi wa jamii ambao hili ni jukumu lao la msingi, washiriki kikamilifu katika kampeni hii, washirikiane na polisi ili kuifanya ilete matunda tuliyo ya kusudia. Niendelee pia kutoa shime kwa ofisi zote za serikali, ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kuhakikisha zoezi hili linafanyika kwa wepesi, kwa urahisi, ili tuweze kufikia malengo yetu. Ni lengo la serikali, ni lengo la Mheshimiwa Rais, ni lengo la kisheria. Watoto wakianza shule wamalize salama. Lakini zaidi pia nimefurahishwa katika mada zitakazofundishwa ni pamoja na uzalendo.
Kampeni hii ni muhimu sana, inayolenga kuwajengea uelewa watoto au vijana wetu wanaoanza kidato cha kwanza, kidato cha tano na wale ambao wanaanza masomo katika vyuo vya kati na vyuo vikuu. Aidha, nipende kumshukuru kwa namna ya pekee Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi, Afande Camillus Wambura, kwa kuruhusu kampeni hii itekelezwe nchi nzima. Kwa hiyo kampeni hii inatekelezwa nchi nzima. Kwa upande wa Dodoma leo ndio tunazindua. Ni wazi usiopingika kwamba dunia inabadilika kwa kasi kubwa, kuna mmomonyoko wa maadili, lakini unaoendana sambamba na kukua kwa kasi kubwa ya utandawazi ambao unapelekea vijana wetu kuharibiwa na watu ambao sio wazuri. Ndio maana tukaja na hii kampeni kwamba tuwaambie kabla hawajaharibiwa, na tuwaambie hawa vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi kabla hawajaharibiwa na watu ambao hawana maadili, wasije wakaiga tabia mbaya ambayo ni kinyume na mila na desturi za Watanzania. Vijana hawa wanaiga tabia za ulevi, ushoga, utumiaji wa dawa za kulevya na tabia nyingine mbaya. Kwa hiyo lazima tuna jukumu la kuwaambia kabla hawajaharibikiwa na hawa. Kampeni hii ina faida kubwa na tunatarajia kwamba mafanikio yafuatayo yanaweza kupatikana kutokana na kampeni hii. Kwanza, watoto na vijana wanaoanza masomo ya sekondari na vyuo watakuwa na uelewa wa dhana nzima ya kujitambua. Lakini pili, watoto na vijana hawa wanaoanza masomo watakuwa na uwezo wa kutambua tabia hatarishi na kuachana nazo. Tatu, jeshi la polisi litajenga urafiki mkubwa na kundi hili la watu kupata urahisi taarifa mbalimbali za wahalifu na wahalifu. Watoto na vijana wanaanza masomo yao watakuwa katika wakati mzuri wa kuchagua marafiki sahihi. Vile vile ukatili wa kijinsia shuleni hasa wa kingono utapungua, kwani watoto au vijana hawa Watakuwa na uelewa mkubwa wa ukatili wa kingono, hivyo watatoa taarifa mapema ili kunusuru utu wao na afya zao. Pia itapunguza vitendo vya mmomonyoko wa maadili. Katika kampeni hii, walengwa watafundishwa mada mbalimbali ikiwa ni pamoja: kwanza, ukatili wa kijinsia; pili, dawati la jinsia na watoto, uzalendo na tunu za taifa, ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao, rushwa ya ngono, maadili na mwisho namna ya kubadilisha tabia.
Vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea maeneo tofauti havikubaliki, na sisi wadau, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kubaki salama kama slogan yako unaotuambia Dodoma ni fahari ya Tanzania. Dodoma ni fahari, na kweli itaendelea kuwa fahari ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Doyodo na DSW ni wadau ambao tumeshiriki pamoja katika kampeni hii, hususan tumeanza rasmi tarehe 17. Tulikuwa na makamanda wa dawati la jinsia kutoka wilaya zote 8 za kipolisi, takriban makamanda 50. Tuliweza kuwajengea uwezo, kukaa nao ndani, kufungiana pamoja na wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba elimu ile inafika katika wilaya zote 8 za kipolisi ili tatizo la ukatili liwe historia katika mkoa wetu wa Dodoma. Sisi Doyodo pamoja na DSW ni wadau wa masuala ya maendeleo. Tunashughulika katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya afya, uongozi, uchumi na masuala mazima ya kijamii.
Shirika la Compassion International Tanzania limekuwepo kwa takriban zaidi ya miaka 21 sasa na kufanya kazi kwa mikoa zaidi ya 21 pia kwa upande wa Tanzania bara, na tunafadhili watoto zaidi ya 120,000 kwa sasa kwa nchi nzima, na kwa hapa Dodoma tuna ofisi ya kanda ya kati na tuna kanda 7 kwa ujumla, zikiwemo kanda nyingine ambazo ni nje ya kanda ya kati ambayo ni mikoa mitatu ya Dodoma, Iringa pamoja na Singida. Shirika la Compassion pamoja na makanisa kwa ushirikiano tumekuwa tukifanya kazi za kuelimisha na kutoa elimu zinazohusu vitendo vya unyanyasaji ikiwemo kuchukua hatua kwa kushirikiana na serikali wakiwemo jeshi la polisi pamoja na ustawi wa jamii. Kwa ujumla tumekuwa tukishirikiana kufanya kazi hizo, na lengo letu kwa ujumla kama shirika ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto na kijana kuweza kufikia malengo alionayo, na ndio maana tumekuwa tukifanya kazi pamoja na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vijana na watoto wanapata haki zao pindi kunapotokea changamoto za kiunyanyasaji.
Kama ADRA, wadau wa karibu sana wa jamii kwa ujumla. ADRA ni Adventist Development Relief Agency. Tumeungana kwa karibu sana na wananchi ili kuelekeza na kuambia ni jinsi gani tunaweza kupinga ukatili, na tumekuwa bega kwa bega na hawa watu wa polisi. Kwa hiyo hatutawacha kwa hatua yoyote ile. Mwanajamii, hakuna haja ya kufanya ukatili wa aina yoyote, kwani sisi wote tunahitaji kuyafikia malengo.